Sikia, mimi ninaitwa Tausi Mohamed, kwa jina lingine ninaitwa Mama wa Yanga. Mimi swali langu nauliza, mimi watu mtaani nauliza, mimi mwanangu Faisal Salum Fei Toto atarudi lini?
Mama Yanga oye! Bado tena? Vice anasema bado.
Tumeenda kuchukua kombe la Kagame, tumelitua hapa enzi ya Lunyamila na Mohamed Machinga Fundi, tumemletea kombe kutoka Rwanda.
Mama Yanga oye! Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama. Sasa hiyo ndiyo Yanga. Yaani usimuone tu mtu ukamchukulia poa, hiyo ndiyo Yanga. Ukisikia hii ni timu ya wananchi, tunamaanisha mambo kama haya. Mama ana nondo, mama ana historia na klabu yake, ana uchungu na klabu yake. Kwa heshima kubwa mama, ningeomba nikukabidhi hela yako ya tiketi. Inshallah. Pata tiketi yako mama. Nyingine hii hapa mama. Haya. Kata tiketi yako mama Yanga, chukua na familia na baba Yanga kama yupo mbebe, njoo naye kwa Mkapa. Wananchi tunataka tufanye jambo kubwa pale. Kwenye line bado tunaye makamu wa rais hapa, na kuna maswali mawili hapa ameyauliza. Moja ndugu yetu aliuliza hapa, jina nani? Buchosa Finest. Lakini swali la pili liliulizwa na Mama Yanga. Vice, maswali yote uliyasikia?
Mimi maswali yote nimeyasikia kutoka kwa
Ngoja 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 ngoja. Bana wananchi, hapa tunatumia 3,000. Hapa tunatumia mawasiliano ya simu. Kwa hiyo tukiwa watulivu, maana yake tunapata nafasi ya kumsikia rais wetu. Makamu wetu wa rais, sisi baada ya kumchagua amekwenda kupambania klabu yetu, tumetoa mataji na sasa hivi tupo hatua ya makundi. Tukipata fursa adhimu kama hii ya kumsikia makamu wa rais anazungumza na wanachama, kuna timu nyingine hawapati hizi fursa, ndugu zangu. Viongozi wao hawaonekani wako wapi, wanaonekana siku za uchaguzi tu, baada ya hapo mabasi yanapotea. Lakini kwetu tuna baraka, viongozi wetu wapo na sisi nyakati zote. Saa hizi vice ameacha kazi zake, amefuatilia mkutano wetu na amesema lazima azungumze na wanachama. Kwa hiyo tutenge muda wetu vizuri, tumsikilize, atujibu maswali yetu. Kuna maswali mazuri yameulizwa hapo, uongo kweli? Kwa hiyo tusubiri vice atujibu. Vice, maswali uliyasikia vizuri?
Yaani maswali nimeyasikia vizuri kutoka kwa Buchosa Finance na Tausi Mohamed Mama Yanga wa Yanga, na nitayajibu yote mawili.
Uko vizuri.
Nitaanza na la kwanza la Buchosa Finance. Nadhani Buchosa Finance, wakati tumeenda kucheza Tunisia na Club Africain, bingwa Tunisia, nilimwambia ndugu yangu Ali Kamwe kwamba kuja Tunisia, lakini tujiandae, tuna safari nyingine tatu za kwenda kuwakilisha nchi kupitia timu yetu ya Yanga. Hali kidogo alishtuka, lakini nilimwambia ndio hivyo, Tunisia tumekuja kushinda na tutashinda. Na juzi wakati tunacheza na Monastir nikamwambia Ali, matokeo ya leo yasikutishe yoyote atakayotokea, lakini ni kuahidi kwamba tuna safari nyingine mbili zilizopungua mbili za kimataifa za kuendelea kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo nataka nikwambie Buchosa Finance, lakini na wanayanga wote ambao wamekusanyika hapo leo, Jumapili kazi ni moja tu. Jumapili ni kuchukua pointi tatu. Jumapili ni kuhakikisha tunaanza safari yetu ya kuqualify kwenda hatua ya robo fainali.
Rais wa nchi ametoa ahadi ya kila goli moja atalipa shilingi milioni 5, na sisi tumemwahidi kwamba hatutamwangusha, tutakwenda kuipambania nchi, lakini tutakwenda kuzipambania rangi za njano na kijani na nyeusi za wananchi. Kwa hiyo Jumapili hii tunawaahidi wachezaji wetu, nao wametuahidi vile vile kwamba wanakwenda kufanya kazi iliyotukuka, kazi ya kuwapa furaha wananchi. Kwa hiyo wananchi tuje kwa wingi, tujiandae kupokea furaha na ushindi utakaopatikana Jumapili katika uwanja wa Mkapa. Swali la mama wa Yanga, nikuhakikishie Feisal ni mchezaji halali wa Yanga na viongozi wenu wanafanya kazi usiku na mchana kuhusiana na jambo hili kuhakikisha linamaliza vizuri kwa maslahi ya pande zote mbili, maslahi ya Feisal na maslahi ya Yanga. Na tunaamini pia hata yeye mwenyewe Feisal bado anaipenda Yanga na anatamani kuendelea kuichezea timu yake ya Yanga na atakuja kuichezea timu yake ya Yanga. Muwe na amani kabisa wananchi. Nadhani maswali hayo mawili nimeyajibu kama yalivyoulizwa na wananchi wetu, na niwatoe hofu, uongozi wenu unafanya kazi muda wote, uongozi wenu unasikia yale yote ambayo mnayasema huko kwa ajili ya kujenga klabu yetu, na tunayapokea na tuwahakikishie tutafika mbali katika.